Wewe, hebu nenda kambembeleze mtoto wako huko. Hivi unajua watu wa humu ndani mimi ndio maana mimi sipendi jamani. Mimi ndio maana sizai. Kila saa.
Wa Kitutu. Ah, unajilemba saizi tena wapi? Baada ya kwenda msibani nimekufuata twende msibani. Unajui kama mama Asha amefiwa na mwanae?
Mimi niende msibani, msiba umejaa wachawi. Msiba huyo mwenyewe, huyo mama Asha mwenyewe ukute ndo kamuua mtoto wake. Mimi siwezi kwenda msiba wa wachawi.
Kitutu mwanangu, Kitutu. Kitutu. Yaani bora uachane na mambo yako yote unayoyafanya, unataka kwenda sijui wapi hapa. Twende msibani. Kitutu mwanangu, kwa nini ubadiliki?
Mama Kitutu.
Mwanangu.
Mama Kitutu, nenda msibani. Habari za mimi kwenda msibani sio kweli. Kwanza mimi taarifa za msiba sio vitu vyangu. Kama wewe unataka ukifa uzikwe na watu wengi. Safari.
Mtoto wewe, mtoto umeshindikana wewe. Haya mama.
Na ukapigwe zongo huko, watu wenyewe anga kama nini wale.
Hamna lolote.
Wewe! Kitutu! Oyo! Pambe. Nyie, ndio mambo gani mnatufanyia humu ndani? Eh? Huu ni uhuni huu jamani. Humu kuna wapangaji wana watoto. Mnaendaje kuoga bafu moja watu wawili?
Kwani mimi nikioga na mume wangu kuna tatizo gani?
We, tena wewe ndio usiongee kabisa. Yaani unaonekana kwani umetoka una tabia zako mbaya mbaya. Hatufanyi vitu hivyo sisi humu ndani. Alafu kama mama Kitutu anawaendekeza, mimi sina ujinga huo. Aende kuoga mmoja mmoja, msubiri mwenzie atoke ataenda kuoga.
Hizo ndio ratiba zako mpya humu ndani.
Ah, usibishane na mimi kabisa. Wewe unataka notice? Akaoge mmoja.
Mume wangu nenda ukaoge basi.
Wao nafikiri si wengine hatutamani. Tunatamani sana.
Ah, sasa hivi unajisikiaje mwanangu? Pole mama.
Mama, tunakushukuru kwa msaada wako.
Oh. Usijali.
Kuanzia asubuhi mpaka muda huu bado upo na sisi, umeacha kazi zako. Tunakushukuru sana mama.
Wala usiwe na wasiwasi, wajibu wangu wenyewe wanangu.
Nashukuru sana.
Ah. We Kitutu. Kitutu. Yaani unapita tu. Unapita hapa uone kuna nini, unaona kama kuna visiki hapa umevikuta eh?
Hivi kweli salamu inalazimishwa? Ah mama, basi sasa tunaoneana. Tanzania ya uhuru tunalazimishana salamu. Kweli jamani? Eh?
Kwa hiyo unapita tu hapa umekuta visiki wewe. Huoni kama mwenzio anaumwa hapa?
Ha mama, mi dokta. Jamani. Eti kaka, eti mi dokta. Eh?
Kumjulia hali sio mbaya.
Yaani we mama kweli kabisa unanisimamisha. Mama bwana, niache bwana.
Aisee. Kuzaa huku.
Ndio vijana walivyo.
Makitutu, mbona hujapika?
Nipike nini? Mimi toka asubuhi niko na mgonjwa hapa.
Makitutu unajiendekeza. Yaani umekaa na wapangaji wako wanajiendekeza. Ah, watakusaidia nini kwenye maisha yako wewe? Wapangaji watu wa kupita tu. Yaani umekaa hapa unamuuguza wewe mwanamke, wewe hauna wakwe. Wewe hauna mawifi. Beba neni pelekaneni huko msitutie sisi mzigo tukashindwa kufanya mambo yetu. Makitutu unajua mimi sipendi tabia yako. Yaani umeacha kupika kweli chakula, mimi nimetoka huko nimechoka. Makitutu umekaa kweli hapa una wagonjwa hapa hospitali hapa. Hapa odini hapa Makitutu kweli.
We Kitutu. Kitutu mwanangu, badilika, badilika. Watu hawaishi hivyo mama. Hivi nimwache mgonjwa hapa nikae ndani na kupikia wewe mtu mzima ambaye una ufahamu wako, una kazi ya kuzurura tu, kuzurura tu. Vijiweni, vijiweni, vijiweni. Kaa na mtu kama ndugu yako. Usikae tu.
Ndugu?
Kitutu pamefikia huko mwanangu.
Yaani ndugu zangu mimi nikae nao kama ndugu hao. Hawa wanaojifanya wana maabani uwe. Wakienda bafuni kusindikizana, wakienda chooni. Kaka nisikilize nikwambie kitu sawa? Wewe una ndugu, huyu ana mawifi zake, una mama wakwe, una nani? Naomba ubebe mzigo wako peleka huko. Yaani mama yangu hajaja kulea watu hapa, sawa? Yaani usinichoshee kabisa mama yangu. Alafu Makitutu. Makitutu. Unajiendekeza.
Kitutu, Kitutu, iko siku utakuja kukumbuka haya nayokuambia mwanangu.
Unajiendekeza.
Mchukulieni jinsi alivyo, huyu ndivyo alivyo.
Shamzoea mama.
Mzoeeni hivyo hivyo ndugu yenu. Mimi mwenyewe nimeshachoka, nimechoka naye kabisa. Angekuwa sio mtu unaweza ukamchukua ukamtupa huko au ukamfanya chochote kile, ningeshampeleka huko. Nimechoka naye Kitutu, Kitutu kanichosha.
Usiseme hivyo mama bwana.
Nimechoka, nimechoka mimi.
Usiseme hivyo, ndo mwanao huyo.
Mama, bala gani jamani?
We Makitutu, kuna nini hapa?
Mama huyo hapo amekufa toka jana.
Amekufa? We Makitutu? Ah, Makitutu. Mbona mna watu tangu jana mama kafa, watu wako wapi?
Majirani ndio kama hivyo wanasema wewe uendage kwenye shughuli zao na wamegoma kuja.
Ah, Makitutu. Yaani hata Aisha Hassan Malonda amegoma kuja kwenye msiba wa mama. Makitutu. Kwa nini nilienda kudanga mimi? Kwa nini nilienda kuhangaika jamani, kumbe Makitutu amekufa. Makitutu umekufa. We Bi Aisha, Bi Aisha Hassan Malonda, Makitutu jamani.
Kitutu, leo kina Bi Aisha ndio umewakumbuka, umeona watu. Wao mbona kwenye shughuli zao, kwenye misiba yao uendi? Ukisikia msiba kwa kina Bi Aisha, wewe ndo kwanza na mapoda yako na mawanja na malipstiki huyo kwenda kuzulula.
We Makitutu wewe.
Leo umeona leo yalokukuta eh? Sasa nakwambia hivi mwanangu, unatakiwa ubadilike, ubadilike. Kuwa kama wenzio. Ukisikia msiba nenda mwanangu, ukisikia sijui kuna shughuli gani nenda mwanangu. Hapa leo nimekutikisa kidogo tu. Wewe mwenyewe umeona hakuna cha Bi Aisha, hakuna cha mtu yoyote kuja kukuangalia hapa.
Mama. Yaani wewe unanitikisa mimi? Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nakutikisa. Tunao ungekufa kweli mimi nikalisi nyumba nikaenda baa kulewa.
Nyo, shenzi wewe.